Mko nyumbani.
Karibu bana. Ndugu yangu wewe kila siku upo ndani tu utoki.
Sasa nitaenda wapi ndugu yangu? Marahaba, hujambo?
Huyu anaitwa Zo.
Azu, Zu mambo.
Ni shemeji yako.
Ah, shemeji.
Mm.
Ah, okay.
Zo. Rafiki yangu anaitwa Evans.
Yeah. Zu bwana, wewe jisikie uko nyumbani hapa. Wewe sio mgeni tena, ushakuwa familia.
Umechoka? Sawa, mimi naongea na shemeji yako kwanza, naomba ujilaze hapo kidogo. Sasa naruhusiwa kulala hapo kidogo?
Haina shida. Ah, na unauliza tena. Yaani bora kwa hivyo mzee.
Naomba bwana tuongee pembeni.
Ah.
Eh. Ah, bana.
Keni.
Shemeji yako bana wewe.
Haina shida.
Naomba tuongee kidogo. Kaka.
Kaongea basi ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu,
Tulia Keni. Alafu wewe kila siku unaleta mademu hapo ujue. Alafu mademu siku ile demu wako kanizingua. Umemleta demu hapo kanitega tega, tunalala nitega, nimeshindwa kutembea naye kwa sababu nakuheshimu. Heshima nililinda sana, lakini huwezi kupata mwanaume kama wewe nadhani kwa karne ya sasa hivi. Kwa hiyo unaita chuma kingine, unadina wanawake wenye makalio makalio tu.
Ndugu yangu. Mpaka umenichoka haraka.
Ah, sikuchoki sio? Vyuma sio vipata wapi?
Eh, kwenye harakati huko. Si unajua mimi mzee wa kusebeza barabarani.
Mm.
Sikia sasa.
Mhm.
Mimi najua unamwamini. Hana mambo mengi.
Yeah. Okay.
Yule wa kwanza kweli nilifeli.
Yeah.
Ila huyu huyu namwamini.
Mm. Mm.
Sasa shida yangu tu ni kama ile ile.
Mm. Okay.
Mimi kule nyumbani na mgeni bado.
Hajaondoka bado?
Sasa ukaja nataka alale, ametoka jobu, amechoka.
Mm.
Sasa kule tena na mgeni. Sasa siwezi kumtoa mgeni ili demu wangu apumzike ndani.
Haiwezekani, watu watakana ushushe heshima.
Ndio maana nikaona nimlete hapa apumzike, mimi nikaendelee na harakati.
Kwa hiyo unakuja kumchukua lini? Au jioni?
Jioni hii. Eh. Yaani ndani kama masaa matatu manne hivi mimi nitakuwa nimemaliza harakati narudi.
Jioni. Okay, kama alale. Sawa.
Ah, huyu halali, huyu halali.
Lakini kasema amechoka, hawezi kuendelea kupumzika kwenye masofa muda wote hapo.
Sawa, ndio maana nimekuita tuongee. Sio na vyumba viwili hapa.
Mm.
Mpeleke chumba cha kule.
Ah, unajua nini?
Mm.
Kile chumba kingine kile. Kuna mdogo wangu kaja. Chumba na kwenye chumba kingine. Kwa hiyo sasa kama inawezekana, kwa sababu si ni mwanangu, acha akae kwenye chumba changu kile, hana shida.
Wewe sasa hivi
So sasa unamwamini?
mimi nakuamini sana. Yaani sio yeye tu, hata wewe pia. Ndio maana mimi kila kisanga nachokipata lazima nikilete.
Mm. Yeah.
Mimi nakuamini.
Amani itawala mwanangu.
Poa.
Kwa hiyo unampanga sasa.
Eh, ngoja nimwambie kwamba huyo mtachukua, mimi nitampanga, nitamkuta.
Mm. Tamkuta.
Huyu hana noma, nishamwelekeza kila kitu.
Tumesema ametulia lakini hana mambo hawezi kunitega tega hivyo vitu hapo.
Ametulia. Hana mambo mengi, achana na yule wa siku ile. Mama, mama, amka basi. Ndio umechoka kiasi hicho? Pole. Sasa nishampanga blaza kila kitu. Sawa? Wewe utabaki hapa.
Sawa.
Mimi kuna sehemu naenda mara moja, afu nitakufuata.
Chelewi baby.
Sichelewi, bwana atakupa chumba cha kupumzika, uweze kulala hapa, sawa?
Nakumisi, usichelewe bana.
Umenimisi. Nitawahi kuja.
Sawa.
Sawa, naomba pumzika.
Sawa.
Alafu kitu kingine, naomba umsikilize blaza kila anachokwambia, naomba umsikilize.
Mm. Mm.
Sawa? Bro hana noma, bro hana noma, usilete ukorofi, na naomba pia usimsumbue,
Mimi sina shida.
Sawa.
sawa? Na wa bro,
Baby, usichelewe lakini.
Yeah.
naelewa baby, sawa.
Wewe Afika sherehe
Mimi mwanangu, naomba umpe chumba apumzike.
kama tulivyoongea.
Yeah, apumzike, si unajua ametoka jobu amechoka.
Kazi si unaelewa?
Yeah. Baby,
Okay, nimeelewa.
umeelewa?
Sasa wewe usichelewe basi na wewe.
Ah, siwezi kuchelewa kama nilivyokupanga.
Eh? Haina shida, haina shida.
Naenda kushusha mzigo tu afu hivi nageuka.
Eh, basi ngoja nipeleke chumbani.
Mama,
Bye, bye, bye.
na inuka basi.
Mkumbatie basi bibi wako jamani.
Inuka basi, inuka nikuage, sawa. Sumbue. Nakuja afu tuende nyumbani.
Sawa.
Sawa. Na poa. Blaza.
Mm.
Poa basi.
Haina.
Poa poa.
Mm. Wewe pumzika kwanza hapa eh. Pumzika hapa. Mm. Nakuja eh?
Ah, sawa. Shemeji.
Haya.
Shem. Shemeji. Shem. Shemeji. Amka. Nisamehe nimepitiliza, nimechelewa. Pole pole pole.
Mshe.
Na mshikaji hajakuachia hela ya maji ya juisi, nimeamua tu kujiongeza nikuletee maji, tunahisi utakuwa na kiu.
Asante shemeji.
Unasema unaitwa nani?
Bazu.
Zuu. Da, majina ya Zoga ni mazuri sana. Nishai kuaga na mwanamke anaitwa Zuu. Alikuwa ni mpole sana, afu nilipendana naye sana, naumia sana kuachana naye. Aliolewa ghafla bila kuniambia, mimi niko busy na kazi, unajua wanaume kwenye kupambana.
Pole.
Oh, hiyo ndo story yangu bwana.
Pole shem. Naona tena.
Mimi naitwa Evans.
Ya, na kuzuri.
Asante.
Na mimi nilikuwa na ex wangu hivyo hivyo anaitwa Evans. Alafu alikuwa mkarimu kama wewe maskini duniani wawili wawili.
Acha utani.
Eh,
Kwa hiyo mbona kama visa vinafanana fanana?
mwenzangu. Jua binadamu.
Yaani mimi nilikuwa na mpenzi anaitwa Zuu, wewe na mpenzi anaitwa Evans.
Eh.
Yeye basi ni yaani kama tumerudiana upya. Yaani kama tumekutana alafu kama tumerudiana upya watu wote tulioachana.
Alikuwa mkarimu sana, yule alikuwa na mambo mengi, tuliachana kwa sababu alikuwa na mambo mengi.
Ngoja tulia. Ah, sio mbaya, sio kila mtu atakayeitwa Evans tutakuwa hajatulia. Wengine msimamjua Mwenyezi Mungu. Sio wapenzi wa hivyo vitu. Ndio maana tumefika hapa tulipo.
Kweli. Nimechoka. Asante.
Asante pia. Hata mimi nikukumbatie basi, maana naona mshikaji wangu akukumbatia. Wow.
Asante.
Shemu huyo. Okay, twende basi kupeleke upumzike.
Haya, sawa.
Oh, Shemu, usiogope.
Be.
Ingia ndani. Eh, bwana unasikia Shemu? Bwana mimi utalala kwenye kitanda hiki. Sawa. Japokuwa na mimi nitalala hapa hapa. Kile chumba kingine yupo mdogo wangu kule.
Jamani, wow. Shemeji, mashallah amejitahidi. Chumbani kwako kuzuri.
Kitanda kizuri eh?
Kitanda kizuri, chumba kimependeza.
Kwani hujawahi kuona kitanda kama hiki Shemu?
Alafu rafiki yako yule analazaga chini.
Mvumilie tu, si unajua na anaanza kujitafuta tafuta.
Kazi anafanya ila anapata. Namshauri lakini saa ingine mshauri na wewe labda atakusikia. Saa ingine ulala chini ambapo zinauma.
Pole, vumilia Shemu, labda nitaongea naye basi sawa. Nitamshauri kila kitu kitakaa sawa.
Ela shemu kwako kuzuri.
Ah, usijali. Okay. Basi ni hapa eh. Gigi lako itakuwa hapo. Tutalala wote kwenye hiki kitanda, si unajua eh?
Oh!
Umefurahi sana Shemu eh?
Sijawahi kumwona hata mtu wangu ana hivi.
Eh?
Eh.
Okay, lala.
Na AC.
I see ipo ndo maana unasikia ubaridi, huwezi kusweat hapa.
Au shemeji mimi nilikuwa nataka nijimwagie.
Kaoge. Okay, ba, poa. Bafu ile pale. Kaoge basi.
Sabuni.
Hmm? Na kila kitu kiko huko huko.
Sabuni. Sawa shemeji.
Mm.
Hamna shemeji, kawaida.
Eh?
Kawaida usijali.
Kawaida?
Eh.
Majaribu haya. What? Hapana rafiki yangu hapo utanisamehe sana, utanisamehe sana. Siku ile nilivumilia. Raundi hii nyama nyingi, mchuzi kidogo.
Shemeji baridi?
Ah, usijali. Utakavaa nguo?
Hamna, nataka nijifute maji. Futa maji shemeji.
Ah, unajifuta maji?
Mhm.
Okay, sawa. Huyu jamaa akasema atakuja kuchukua baadaye.
Aliniambia atanipitia.
Ah, okay.
Ah, tayari kama tayari panda kitanda ulale.
Sawa. Shemeji wewe ulale?
Ah, nakuja tulale, muda ushaenda. Kuja.
Nakuja.
Mm.
Tatu tulale wote shemeji.
Haina shida. Shem. Shem. Hebu sogea basi kidogo huko. Eh, shakuja tulale, sawa?
Sawa.
Alafu hii ndio shuka la kujifunika.
Ah, sawa.
Mm. Shem.
Eh?
Hakikisha umwambie hiki kilichotokea, sawa?
Ah, siwezi shemeji kumwambia.
Iwe siri.
Ah,
Unajua ni rafiki yangu wa damu wa damu kabisa.
ndiyo najua.
Umeelewa?
Eh, shem, tatunza siri, siwezi kumwambia.
Sawa. Na usije ukaendeshwa na mapenzi.
Ndiyo. Sawa.
Una balaa.
Na wewe pia una balaa. Asante, na unajua pia shemeji, sijui Makonde.
Kwande wapi? Watu wa pwani huko. Tuna balaa.
Mamako kakuzaa.
Ah, kawaida bwana. Si unajua?
Mashallah.
Mm?
Mashallah.
Okay. Jifanye umesinzia, jifanye umesinzia, sawa?
Aya, sawa sawa sawa.
Hey! Ah, Kenny.
Ah, vipi?
Ah, niko nafanya fanya zangu safi hapo. Bebi wangu akalala bwana.
Nimegonga sana mlangoni kule sebleni.
Si unajua kwa umefunga nani?
Haitiki mtu.
Ah, sebeni.
Hey.
Ah, si unajua mambo ya usafi huko afu wewe ukiwa mbali huwezi kusikia.
Baby, nimekuja.
Shem.
Eh.
Be.
Wewe.
No.
Hebu inuka kwanza. Amka, amka. Ndio umevua hadi nguo?
Oh, no. Nilikuwa najisikia joto nikaenda kuoga.
Ah, kwa hiyo umejimwagia maji.
Eh, aliniambia sehemu ya kuoga nikamwonyesha bafuni.
Ah, hamna shida.
Mm.
Ah, jiandae basi tuondoke. Sawa?
Nimechoka.
Umechoka?
Nalala. Alafu nimepata dharura nyumbani.
Hem, njoo tuongee pembeni kwanza. Amka.
Nilipigiwa simu sana nikasema nikusubiri nikwambie nilipata dharura nyumbani.
Kwa unataka kuondoka nyumbani? No.
Ah, sasa muongee nje, nenda muongee.
Naomba tuongee pembeni.
Sasa mimi kashakuja myamalize bwana. Msigombane, kuna gombo eh?
Ah, hatuwezi tukagombana bana.
Haina shida.
Naomba tuongee nje mara moja. Wewe mbona sikuelewi? Midelo umesema umekuja umenimisi. Sasa imekuwaje tena uniambia kwamba unaondoka?
Ah, mume wangu, nilipigiwa simu nyumbani kuna dharura imetokea. Unaona? Nitaka nikupigie simu, ghafla simu yangu kazima. Nilimwazima shemu kama labda na salio nikutaarifu. Shemu na salio hana, nikasema nikusubiri tu urudi.
Lakini si ulisema una hamu na mimi?
Kweli ndio namna wewe, lakini siku nyingine mume wangu.
Alafu mbona kama umechoka choka sana?
Ah, hapana. Nililala shemu aliniahidi tu nililala, nilikuwa nakusubiri. Sio kwamba nimechoka.
Mimi mgeni kule nishamtoa. Nishamwambia aondoke, kuna mgeni anakuja. Kwa unakuja lini tena?
Nitakupigia simu, nitakutaarifu siku mbili hizi hizi.
Da. Kwa ndo unaondoka yani. Chukua nguo basi nikupeleke stendi.
Sawa.
Na.
Asante mume wangu.
Usijali.
Naondoka. Tutazidi kuwasiliana, sawa? Mm. Sasa uendi kwa mshikaji. Umemkataa. Tutawasiliana basi, urudi nitakumisi. Poa poa. Bye. Ah, kumbe Kenny umetulia.
Nipo bana.
Basi ndugu yangu tutawasiliana.
Haina noma, mimi ngoja nimpeleke bana, si unajua changamoto imetokea hapa.
Mm. Eh.
Inabidi akapande gari arudi nyumbani faster.
Anampeleka stand hapa.
Nampeleka stendi hapa.
Shem.
Be.
Mungu akubariki. Eh.
Sawa, asante na.
Siku nyingine njoo tutembelee.
Sawa.
Ah, huyu utamuona kila siku ndugu yangu.
Ah, tunaelewa tu.
Unajua tena hapa nyumbani haina shida.
Anarudi tu kesho. Haina noma. Utanisamea rafiki yangu.
Hata wewe mwenyewe usingevumilia. Haya majaribu haya.